Wangu jamani, mi napenda vyenye kanatamba. Ai, nakwambia udaku si ni tamu. Guys, mnajua hii vita ya mtandao ya Pastor JJ Gitahi na Muthee Kiengei. Na sasa kuna bloggers, bloggers ndio wako pale katikati, ndio yani bloggers ndio wanatumiwa kama mpira, yani inarushwa hivi, bloggers anarushwa hivi, anarudishwa hivi, Pastor Ben anawadaka, eh? Au akiwalai jamani, zile vituko ziko Kenya, acheni niwaambie mambo zingine yani zinakuanga tu tamu. Na sisi kama bloggers hata hapo ndio tunafurahia, unaona? Ikirushwa hivi, ikirushwa hivi, na sisi hapo ndio at least tuna enjoy. Sijuangi kama mpira ile time yani watu wanacheza mpira kama mpira yo uko ina enjoy, but you know guys, hey, it's an enjoyment moment. Acheni niwaambie. So hii vita ilianza pale Pastor JJ Gitahi alikuwa anaambia the musicians waende kila mahali, yani waki mahali tu anaweza taka, unaona? Mtu anaweza enda tu mahali anaweza taka and sing and get money. Naye Pastor Ben akasema hapana. Hii nini hii ukienda huko kwa club ndio tu pale utaenda nini utaenda ujipate maybe ushavutiwa pale juu ya mambo zenye zinafanyika pale. So akasema it's good to avoid, but yeye hakuambia mtu asiende. Alisema it's good to avoid. So watu wangu, ai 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 ai, nao bloggers mnawajua, ai bloggers nao wakachukua kakatamba kutamba. So bloggers ndio saa hizi wamebeba, like sasa ndio wamebeba mambo yote. Unajua kulikuwa sasa na hii mazishi ya Nebster Mheko. Sima bloggers wakaenda pale wamejitokezea, very ready to kuchukua udaku. Hey, jamani, wakiwa very ready na kamera zao pale. Ai jamani, watu wangu, unajua mimi nilisikia hey, mimi nilisikia na mkiwaona hapa wamekaa hapa na makamera zao, na wako hapa wanategea udaku waende wakatuanike huko, ati unapata tuna trend goma hisi shetani nyinyi. Hey, jamani watu wangu, hey, sinakwambia bloggers nao walitukanwa. Now the funny thing is ni venye saa hizi leo wameekelewa mkono. Yani Pastor Ben amewambia kujeni tafadhali. Ai ai ai, ai, laana isikuwe iliwashika. Kujeni na waomba tu niwaekelee tu mkono. Hizo matusi mlitukanwa baya baya. Laana isikuje kuwashika. You know, it's just funny watu wangu, acheni niwaambie it's just funny. Nakwambia hakuna kitu inakuanga tamu kama vita za mtandao. Huyu anatukana huyu na yeye mwingine anakuwa amegoja kulienda aje. Kama sasa Pastor Ben, I'm just thinking hiyo Pastor Ben venye ilifikia Pastor Ben, imagine ati mabloggers wametukanwa nao pale wakaenda JCM venye wamezoea pale kwenda kuchukua udaku mwingine. Ayayayaya, but you know you bloggers, ai flyeni just mseme Pastor Ben abarikiwe, cause you know si watu wengi huwa wana understand bloggers. Acheni niwaambie, unajua bloggers hata mnaweza chapwa. Bloggers, acheni niwaambie, mnaweza hata chapwa, msicheze. Kweni mkuange very very mkienda kublog mahali siku hizi mnafaa mkuwe mnabeba bodyguard. Acheni niwaambie watu wangu, cause hey, Kenya unajua venye saa hizi watu wako na stress, watu wako na njaa, alafu nyinyi ndio mko pale mnatafuta udaku, eh? Na venye watu wako na mambo mingi wanafikiria kwa vichwa zao, so be careful. Be careful. Unaona huyo Pastor JJ angeambia hao, unaona wale mafollowers wake wa mchape, wangemchape. Unajua nyinyi mabloggers nyinyi ni wachache. Ai, mnaweza chapwa vita. So be careful mkienda kublog mahali mnakuwa at least mnajibebea bodyguard, but God is there for you. You know, cause hakuna kitu mbaya mnasema. You know, you just take what have been said, and analyze it. Kama mimi saa hizi, si ni saa chukua venye mambo ilienda huko. Waliitwa, na hivyo mmesikia nimesema, waliitwa shetani.
Goma isi waliitwa hivyo, bloggers. And pale JCM leo kwa Pastor Ben Muthee Kiengei, mabloggers wote wakaitwa. Akawaambia kama kuna laana, zile mambo zilisemwa baya baya, kama kuna laana yenye ingekuwa iwashike, lazima tuombe, haiwezi ikawashika, you are protected. And I love how Pastor Ben pia alisema kuwa he understand, yani ana understand, hawa watu ni kutafuta wanatafuta unga. Ni kama ile kazi ya kuchimba choo, ni kama ile ya kwenda biashara tu, ni kama biashara ya kwenda kuuza nguo. Sometimes unauzia mtu nguo inakuwa yani imelaluka, it's just like that. Sometimes uko pale unauzia mtu maziwa, anaenda kwa nyumba anapata maziwa ni mbaya, it's just like that, unaona. So hata hawa bloggers kuna mahali wanaendanga wana blog, unaona nikipata udaku na maybe nimepata mwenye hata na yeye alikuwa anadaka, hakuwa amejua vyenye alikuwa hiyo udaku ilikuwa aseme vizuri, na mimi maybe nimeichukua sijachunguza sana na nikakuja nikaiongelelea. So unapata maybe hata ukikuja kufikishia watu kitu yenye unawafikishia, maybe it's not true, ama maybe if it's true kuna mambo zenye umesema maybe hazikuwa zinafaa zisemwe, ama maybe umeongezea chumvi hivyo, but that's how it is. Mnajua na udaku, watu wa udaku si mnajua, unajua maneno ikitoka kwa mtu mmoja kwa kinywa moja, ikishaenda kwa the next inakuanga hivyo, yani inakuanga imelose, yani inaendaga tu ikipungua ama inaongezeka. Unajua like sasa lazima ni ukitaka kupeana udaku lazima sasa upeane udaku vizuri, yani unaongezea chumvi ndio hiyo udaku ikuwe tamu. Ndio naambia mabloggers siku moja mtachapwa. Be careful, be careful tafadhalini. But you guys nawatambua sana. I know it's not easy. By the way, it's not easy to blog, it's not easy kwenda kutafuta content huko na kuletea watu, it's not easy. But acheni niwaambie pia hawa mabloggers wanasaidia sana. Kuna watu wenye hawawezi jua wanasaidia because these bloggers wanafanya industry igrow. Wanafanya industry igrow. Acheni niwaambie, saizi hata kuna mtu mwenye ako pale anaomba a trade. Ai, like mimi sasa nika trade wiki mzima, mnaweza fikiria naweza furahia aje? Ni trade tu vizuri. But mi naomba tu ni trade kwa kitu kizuri. Imagine, kuna watu wengi huwa wana trade, unapata mtu alitrade kama ile ya pastor, ile pastor tulikuwa, oh, pastor Ken, yeah, mwenye alikuwa na msichana kwa road priest, venye alitrade wiki mzima watu wangu. So eli na akakufa, unaona. So eli utrade na utrade na utrade na kitu poa, utrade alafu utrade na mambo zenye yani hazifai ama maybe vitu zenye hazitakubuild. But acheni niwaambie kuna watu wengine wana trading na mambo baya na unapata hizo vitu zimewabuild na zimewainua kwa life, unaona. So guys, with trading huwa inainua watu wengine. So msichukie hawa mabloggers, waoneni ni kama sister zenyu, brother zenu, watu wanatafuta unga, watu wanatafuta maisha, and let us always love each other. Yeah, na nyinyi mabloggers tafadhalini, mkiblog just know what you are blogging, tafadhalini. Msiblog tu mblog. It's good to have respect to people. Unaona, tukiongea tukue tuna respect. Ndio at least na sisi tukue na nafasi poa, tusichapwe. Mnaona JJ angekuwa na angepata chance nawaambia angewachapa. Achani niende, madamu wangu amekuja, alikuwa nje. Tafadhalini, bye bye, have a nice time, much love, take care, bye bye.